Na pia niwashukuru wote ambao mmetokea hapa. Najua mmeacha majukumu yenu mengi sana.
Jijini Arusha nchini Tanzania, Miriam Mondosha, afisa miradi UNDP, akizungumza wakati wa ufunguzi wa warsha ya kuelimisha wafanyabiashara wanawake na vijana kuhusu itifaki ya eneo huru la biashara barani Afrika AfCFTA iliyotiwa saini mwaka 2018 na kuanza kutumika mwaka 2019. Alice Mzava, mwenyekiti wa chama cha wanawake wafanyabiashara TCC mkoani Arusha, ni mmoja wa washiriki.
Soko huru la Afrika ni soko jipya kwetu kwa sasa, lakini mafunzo ya hili soko tumependa kwa sababu yatatufungulia upana wa biashara na upana wa uwezo wa kujua kwamba labda wakati mwingine biashara zetu tuuze wapi au tufanye nini. Mimi mwenyewe nifanya biashara wa madini siku nyingi. Nimefanya hii biashara ni katika ile hali ya kawaida tulikuwa tunafanya, lakini kwa sasa naweza kujua kwamba kumbe hata Afrika ni kwetu kunaweza nikafanya. Kwa sababu zamani ni mpaka upate Mchina, upate mtu anakwenda Marekani, upate si mtu wa wapi, lakini kwa sasa tumeshajua kwamba kumbe unaweza ukaintroduce hiyo biashara yako katika Afrika na watu wa Afrika wakanunua.
Bi Mzava anaona mbali kuhusu faida ya mafunzo haya.
Lakini ninachokiona pia kwamba ni tatizo ni hao wafanyabiashara wadogo. Wengi sana wangetamani kupata hii elimu ili waweze kujiongeza. Mimi niliwahi fanya biashara hizi nikiwa mdogo, niliwahi kwenda nchi za SADC, kwenda nchi za East Africa, nimeenda nchi za Asia na ni Cairo, Israel. Niliweza kama mimi nikijitahidi kwa binafsi, lakini niliona vikwazo vingi ndani ya biashara. Kwa hiyo naona kwa sasa kama hivi tulivyo na soko huru la Afrika, tunakuwa na haya mafunzo, itatusaidia kuweza kufanya vizuri zaidi.
Mnufaika mwingine ni Christina Mforongoti, mkurugenzi wa Organic Moringa Herbal Products, akihusika na bidhaa za tibalishe, akiuza bidhaa zake nje ya nchi ikiwemo Uingereza, China, Ujerumani, Uganda, Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunawashukuru pia UNDP kwa kutuwezesha kutupa masomo kama haya ya kwa ajili ya kuweza kusambaza bidhaa zetu kama hivyo mipaka hiyo ikifunguliwa na hizo changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa vikwazo labda kwa wajasiriamali especially mwanamke. Itatusaidia sana kukua bidhaa zetu na kujulikana dunia nzima.
Mary Mgitu, kijana huyu na mwanzilishi wa kampuni ya Mega Brandi, akihusika na kuongeza thamani kwenye bidhaa kama vile vikapu, akiweka ngozi au shanga. Anasema alianza kama mjasiriamali mdogo, lakini sasa amekuwa na hivyo mafunzo haya ya itifaki ya eneo la biashara huru barani Afrika yamekuja wakati mwafaka.
Nimefurahi sana kuparticipate, kuwa mmoja wa kuparticipate kwenye hii semina iliyoandaliwa na UNDP ambayo inahusu soko huru la Afrika. Mimi kama mjasiriamali, kwa sababu ninaamini itakwenda kunifungulia masoko zaidi. Nimeanza hii biashara muda kidogo, nimekuwa nikifanya hii biashara kwa nchi za East Africa ikiwepo Kenya, ikiwepo Rwanda, ikiwepo Uganda, South Africa, Zambia na Zimbabwe. Lakini kupitia semina hii ninaamini nitakwenda kuvuka masoko mengi zaidi ya nchi jirani au nchi ambazo za East Africa.
Na hatimaye ujumbe kwa vijana wajasiriamali kama yeye.
Tusilale, tusichoke kutafuta fursa. Fursa za namna hii zitakapokuja tujitahidi kuwepo, tujitahidi kuparticipate kwenye fursa za namna hii, kwa sababu kuna mambo mengi ikiwepo ku network, ikiwepo kujua mahali gani product zako utauza, ikiwepo kupata wateja wapya.